وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwan alhathu ala ziyadati alijtihadi fil a'mali saliha fil ashri al-akhirati min Ramadhan, mahimizo juu ya kuzidisha ijtihadi na bidihi katika kutenda amali njema kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asili ya Ramadhani ni mwezi wa watu kutenda amali zilizo njema, kama tulivyosema miongoni wa maneno yetu katika khutba iliyopita, summiya Ramadhana bi Ramadhana li'annahu yarmidhu dhunuba ay yuhrikuha bil a'mali saliha. Ramadhani imeitwa Ramadhani kwa kule kwake Ramadhani kuchoma na kuondosha madhambi na amali mbovu kwa amali zilizo njema. Na vile vile kwa kuwa Ramadhani ni mwezi wa watu kutenda, kutenda kwake kwenye Ramadhani ni mwanadamu atende kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini ifikapo kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa hapo mwanadamu atakapambane vilivyo na mwanadamu asimame vilivyo, manake kwa mawili. Kwa la mwisho, kwenye kumi la mwisho huweza ikawa sababu ukaharibu kwa yale uliyotengeza kwenye makumi mawili, na huweza kwa kumi la mwisho ikawa sababu kutengeza kwa makumi mawili ulioyaharibu. Sasa hili kumi la mwisho jitihada takaizidi, na siku zote ndugu zanguni, mambo hutizamwa mwisho, innamal a'mal bil khawatim, mambo hutizama mwisho. Mwanadamu kuwa utakavyokuwa, mwanadamu simama utakavyosimama kwenye ulimwengu, lakini ndio pale saa zote tuambiwa tusiache kuomba mwisho ulio mwema, kwa sababu mambo hutizama mwisho, mambo hayatizamwi mwanzo. Sisi sasa hivi walillahi alhamdu, sote Waislamu.
Lakini kwa mawili vile vile mwanadamu hajijui, waliyadhu billahi, huweza ukaritadi ukafa nje ya Uislamu, na huweza mwanadamu ukawa Muislamu ukawa umesimama kutenda yanayostahiki kutendwa katika Uislamu, lakini mwisho mwisho kumalizikiwa na dunia yako, mambo yakaja yakabadilika, ukafa ilhali kwa njia ambayo kwamba haimridhi Mola wako. Sasa Mola wako hasimami kwa kunena ya kwamba alikuwa akitenda, sasa hivi hakutenda, hakuna neno. Kutasimamishwa sheria ya kunenwa ya kwamba alikuwa akitenda kisha atakutenda. Vile vile ambapo kwamba itasimama sheria wakati ambapo kwamba hutendi, usimamapo utendapo, kule nyuma hakutizamwi, hutizamwa huku mbele na huku mwisho. Sasa sisi kwa njia moja au nyingine na kwa namna moja au nyingine twastahiki sasa kwa kipindi kilichobakia, kwa kumi la mwisho hili ambalo kwamba latuingilia ni kipindi cha lala salama. Hichi ni kipindi kikwechu tanena akosedhao akosedha na apecheo apeche, aliyepata kapata na aliyekosa amekosa. Sasa hichi ni kipindi twende mbio sana kwa mwanadamu kutaka kutengeza amali zake na mwanadamu kutaka kutengeza khairati zake na mema aliyoyatenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wingi kati ya Ramadhani hii kwa upelelezi waliofanya watu na mtizamo wa kutizama watu, hakuna mwaka ambao kwamba misikiti imekimbiwa kuliko Ramadhani ya mwaka 2024. Huanza Ramadhani misikiti ikawa shehena, haina nafasi kwa watu, ikaenda mpaka kumi la pili katikati, mwisho mwisho watu wakapunguza makali, ikawa tena hawana tena bidii na morali ya kufanya ibada. Lakini kwa 2024 mmoja asema siku zile tano za kwanza watu walikuwa hakuna. Ramadhani ikiingia, kwa wale wenye kutambua kwamba Mola wao wa Ramadhani peke yake, wenye kuswali siku zote na miaka yote, kwenye kutawadha hawana nafasi, watu tele kwenye mahala kutawadha kwa watu kuswali, misikiti huwa hivi. Lakini mwaka huu mwanzo mwanzo tu kwenye kumi la kwanza watu ikawa tayari washachoka, hata kutenda hawataki kutenda. Lakini kipindi kilichobakia ni kipindi cha mwanadamu kujitahidi, na tutaona vifungu vya sheria kwenye khutba yetu namna mambo yalivyo kwa kupitia hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha asema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, yajtahidu fil ashri al awakhiri ma la yajtahidu fi ghairiha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akijitahidi kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko hata kujitahidi katika masiku mengineo, na hususan wanazuoni wakanena alijtihadu fi qiyami llaili. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikifika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa akisimama visimamo vyake vya usiku, akisimama mno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asili yake Mtume, kwa mujibu wa maneno ya Aisha radhiallahu anha, Mtume alikuwa haati qiyamul layl. Asema Aisha, wallahi ma taraka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qiyamil layl, hakuwa hipo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuacha visimamo vya usiku. Mtume huyu ambaye kwamba kasamehewa yake yaliyopita na atakaokuja, Lakini ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali kwa kusimama visimamo mpaka miguu yake ikifura kwa kule kusimama kwake kwa ajili ya Mola wake kwa kufanya ibada ya swala. Mpaka Aisha humwambia, tabu ya nini ya Rasulallah, na Mola wako tayari kakushasamehea madhambi yako? Asema, afala akunu abdan shakura, siwi mimi ni mja mwenye kuregesha shukurani kwa yale alionifanyia Mola wangu? Ni mtume huyo sallallahu alaihi wasallam, ashrafu khalqillah, kiumbe kitukufu mbinguni na ardhini. Baada ya Allah tabaraka wa taala hakuna zaidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna. Tafuta umtakae na vuta umvutae, lakini baada ya Allah hakuna daraja zaidi ya daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akisimama kwa visimamo vya swala mpaka maguu ya kifura kwa Mola wake kuelekea na kunyenyekea kwa Mola wake kwa kuswali, ni mtume huyo sallallahu alaihi wasallam. Sisi ndio mwanadamu sasa takatie kwenye mizani mambo, ikiwa la mtume ni hivyo, kwetu sisi twastahiki tuwe vipi? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akijitahidi kwenye kumi la mwisho zaidi na mno na sana kuliko hata kwenye masiku mengineo. Sasa angalia, Aisha radhiallahu anha anasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashru ahya al-laila. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa likiingia kumi la mwisho akihuisha usiku, wa aiqadha ahlahu, na ilikuwa akiwaamsha wake zake na watu wake, wajadda, na akifanya bidihi, washadda almizara, na mtume ilikuwa akijifunga kisawasawa. Hii washadda almizara kuna tafsiri mbili. Washadda almizara, tafsiri ya kwanza ni kwamba ilikuwa akijifunga kisawasawa kwa ajili ya ibada. Washadda almizara, kuna wengine wakatafsiri kana ya'tazilu nisaahu, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiketi mbali na wake zake. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya itikafu msikitini kwa kule kufahamu ya kwamba hili ni kumi la mwisho, na ambaye kwamba ana azma ya kufanya itikafu na aliyoko kwenye itikafu haruhusiki kuingiliana na wake zake. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, musiwaingilie wake zenu na ilhali nyinyi mwafanya itikafu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama kwa kumi la mwisho akifanya itikafu, akiingia msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiendelea na itikafu mpaka mwezi wa Idi utakapoandama. Vile vile Aisha radhiallahu anha asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yujawiru fil ashri al-awakhir min Ramadhan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa vile vile akisimama mno na akitaka sana kusimama visimamo vya usiku kwa kuswali, na ilikuwa na bidihi kwenye kumi la mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayaqulu, kisha ilikuwa akisema taharrau lailatal qadri fil ashri al awakhir min Ramadhan, haya itafuteni Lailatul Qadri katika mwisho mwisho wa kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmoja alilomfanyia yeye alikuwa swali akitafuta Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ambayo kwamba khairun min alfi shahri. Lailatul Qadri, kupata Lailatul Qadri kwa ibada utakayoifanya wakati ule ni bora kuliko ibada utakayoifanya kwa miezi 1000. Lailatul Qadri ambapo kwamba fiha yufraqu kullu amrin hakim, ambapo kwamba katika Lailatul Qadri ndiyo wakati ambao kwamba mambo ya mwaka hupangwa. Mambo ya mwaka hupangwa vipi? Kwenye kupangwa, hupangwa mwaka mzima, kwamba mwaka unaoingia Ni nani atakayekufa wapi na ni nani atakayekufa lini na ni nani atakayekufa vipi, ni nani atakayekula nini na ni nani atakula wapi na ni nani atakula vipi. Yote hayo na mengi mengineo, ni nani watakaokuwa waovu na nani watakaokuwa wazuri, yote hayo hupangwa katika usiku wa Lailatul Qadri. Hayo huorodheshwa na Mola wetu kwa kutaka kupangwa, ingawa yashapangwa kitambo tangu azali, tangu unapokuwa katika tumbo la mamako, akitumilizwa malaika kwenye kukupuliza roho, kuna mambo tayari yashaandikwa kwa miaka yako yote utakayoishi, kwa namna utakavyoishi, kwa namna utakavyokula, kwa namna utakavyokufa. Lakini kila mwaka kwa mwaka ikifika Lailatul Qadri, basi wakati ule hutolewa hisabu ya mwaka, watakaokufa mwaka huu kina nani, watakao kwenda hivi mwaka huu kina nani. Ni mambo yote hayo hupangwa na Allah tabaraka wa taala. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituhimiza sana sisi kwenye kumi la mwisho kwenye kutafuta Lailatul Qadri, na tuitafuteni Lailatul Qadri. Tukiambiwa maneno kama haya, tutukulie kwa wizani na uzito, tusitukulie kiuwepesi na sahali. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia tuitafute Lailatul Qadri, ilikuwa ufahamu wanao ya kwamba Lailatul Qadri ni usiku ulio na cheo, ni usiku ulio bora. Hakuna mausiku katika masiku yaliyoko kwenye ardhi Mwenyezi Mungu aliyoyaumba, hakuna usiku ulio bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Kama ambavyo kwamba hakuna katika michana siku ambayo kwamba ni bora na mchana bora kuliko mchana wa Yaumu Arafa. Yaumu Arafa kwa michana ndiyo bora kuliko michana yote, na usiku wa Lailatul Qadri ndio usiku bora kuliko mausiku yote mpaka kitasimama kiyama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia tutafute Lailatul Qadri, Lailatul Qadri wakati ule ikiwa umesimama mwanadamu kwa kumuomba Mola wako kisha uipate Lailatul Qadri, wallahi umesadifu kwenye mambo na itakuwa umefaulu mwanadamu kwenye mambo. Na Lailatul Qadri nitaka kuambia si malaika. Kuna watu waambia wenzao, Lailatul Qadri ukiiona mashallah umefaulu. Lailatul Qadri nini? Lailatul Qadri malaika wawili utawaona wakipita wamebeba bendera. Hakuna hiyo, ni uongo mtupu. Malaika wamebeba bendera. Lakini Lailatul Qadri una mambo yake. Ikiwa Lailatul Qadri imepita usiku, asubuhi yake kuna mambo yake. Mfano kwa kupatikana unyevu unyevu wa mvua, kwa mfano kupatikana kwa utulivu, hata ukiangalia hali ya anga na ile siku namna ilivyo waiona tofauti. Lakini hati kuna mmoja asema, mmoja alitungulia dirishani siku hiyo, akifanya hivi akaona Lailatul Qadri ile malaika wawili hupita na bendera. Sasa akataka kuomba, akitaka kuomba akasema ya Rab, akishakakumbuka itakuwa mmefanya khiana na uchoyo, kwa nini niombe peke yangu kwa kuiona Lailatul Qadri? Wacha nimwamshe na mke wangu tuombe sote mambo yawe mazuri. Sasa mke wake alikuwa kichwa hoho, anjina gani hilo? Ama alikuwa ni mkali sana na mno, akiitwa hoho, hizi pilipili hoho. Sasa hata aliposema ya Rab, akakumbuka wata nimche na mke wangu, akasema ya Rab hoho. Ati siku ya pili kwake hapatembeleki pilipili hoho, magari huingie kitukua pilipili kenda ikisaga, ati mtu ankuwa tajiri. Pia ni urongo, pia hilo hakuna. Lakini Lailatul Qadri ni usiku ulio na cheo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi tuitafute Lailatul Qadri katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ndugu zanguni, masiku yaliyobakia Kwa saa zote na nyakati zote twastahiki kutenda yaliyo mema, lakini hususan kwa visimamo vyetu vya usiku, kwa sababu waalam, najua ya kwamba anna sharafa almu'min, ya kwamba sharafu ya mtu mumin, qiyamuhu billaili, ni kule kusimama kwake visimamo vya usiku. Kuna mambo yanayofungamana na visimamo vya usiku tavitaja baada jalsati al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Laqad dhukira inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kulitajwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, rajulun, mtu, nama, alilala, hata asbaha, mpaka akapambazukiwa na asubuhi. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, dhaka rajulu, huyu mtu, bala shaitanu fi udhunaihi, shaitani amekojoa kwenye mashikio yake. Aliambia, ya Rasulullah, kuna mtu hulala mpaka asubuhi kapambazuka. Mtume akasema huyo shetani hukojoa kwenye mashikio yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa nasaha kumwambia Ibn Umar, kumwambia ya kwamba la takun ka fulan kana yaqumu llaila thumma taraka qiyama llail. Ale Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mtu usiwe kama fulani alikuwa akisimama visimamo vya usiku kisha akaacha visimamo vya usiku. Wallahi ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kusikitisha tena sana. Angalia na sisi katika hata hii Ramadhani, kwa visimamo vya usiku tuna advantage kubwa sana. Sisi tunalo jambo huitwa daku. Sisi tunalo jambo huitwa daku. Na daku, wingi wa watu hukosa fadhila ya daku, lakini daku ni muhimu. Ikiwa huna chochote chakula, lakini usikose hata kama ni tende ama glasi ya maji, ili tu ile sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kule kwetu kuwa tofauti na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi hawali daku. Tofauti ya funga zetu, faslu baina siyamina wa siyami ahli alkitab aklatu sahru. Sisi na watu wa ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, tofauti ni kule kula daku. Chakula cha daku, hichi chakula cha daku ni tofauti kati yetu sisi na Mayahudi. Kwa hivyo mtu hadharau jambo la daku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, hakika kwenye kula daku pana baraka. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuata sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kule kumpa nguvu mfungaji kwa mujibu wa wanazuoni namna walivyosema, ni mtu akila daku siku ya pili atakuwa na nishati na nguvu ya kuweza kufunga. Lakini wengi watu utasikia mtu kwambia kwamba mimi nikishafuturu basi sili daku, sina haja ya daku, mimi hulala tu basi mpaka siku ya pili. Lakini wakosa baraka na wakosa sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kule kwetu kudharau mambo ya sheria yetu, tumekosa fadhila nyingi na ubora mwingi ambao kwamba twastahiki sisi kuupata. Mambo mingi Waislamu ambao kwamba yetu twastahiki kuyafanya, leo tuyafanyi. Mambo mingi tumeyaachilia mpaka tumeharibikiwa na mambo. Angalieni wiki iliyopita Makadara Ground kulikuwa na musabaka wa Qur'ani. Wallahi ni msiba wa kupita kiasi kwa namna walioshuhudia waliokuwa pale, na kwa namna tulivyoona kwenye mitandao kwa siku tatu mfululizo musabaka wa Qur'ani, kiwanja hakina mtu. Amenipigia mmoja simu kutoka Tanzania, shekhe, akanambia, shekhe, wallahi nimekuja Makadara kushiriki, Kumleta mmoja kati ya wanafunzi wangu kushiriki katika musabaka wa Qur'ani, lakini nililoliona limenisikitisha sana. Nafanyeni bidii mashehe, hili lisiwe tena, kwa sababu ni aibu kwenye kutaka kuaibisha Uislamu. Na hapa pia naweza nikasema kwingi na mno na sana Waislamu wa Mombasa na Waislamu wa Kenya. Sheikh Nurdin Kishk hafidhahullah amefanya mashindano ya kimataifa, shindano lililopangwa likapangika, shindano lililofanywa likafanyika. Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu azidi kuwapanua, na Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu Sheikh Nurdin Kishki na timu yake na Al-Hikma Foundation kwa jumla. Kwetu sisi ile ni fakhri, twajivunia na Sheikh Nurdin Kishki, twajivunia na Al-Hikma Foundation, na twajivunia na ndugu zetu wa Tanzania kulifanya lile jambo likaonekana ni jambo la kipekee, na wameonesha ndugu zetu kina Sheikh Nurdin Kishki shiari ya Uislamu na namna Waislamu wanavyojitokeza kwenye mambo yao, na sisi twastahiki kuwaiga, na sisi tuwe kama wao au zaidi ya wao, kwa sababu ni sawa watu kushindana kwenye mambo ya kheri, lakini Makadara hapo peupe hakuna mtu. Lakini kwa mawili, ngoja tuitwe na mwanasiasa, nafasi itakuwa hakuna. Watu upanda na juu, wengine upanda mpaka juu ya miti ili apate kusikia kwa uzuri na kumwona mwanasiasa vizuri. Ngoja kuwe na timu ya mpira, watu wako hapo, siweke wa ligi sisi mpaka saa 8 za mchana jua kali. Ligi ama kutaka kuwana kuna mpira ule jua kali lile. Kuona wachezaji huteza, ndimi zimewatoka, tafikiri sijui kitu gani, lakini wako uwandani, na sisi wenye kushabikia majasho tutiririka walisilokuwa na maana. Qur'ani juzi hakuna lokwenda, kesho kuna musabaka wa Qur'ani, kuna musabaka wa Qur'ani kesho, na kuna watu hawatokwenda, na mtu takuwa hana shughuli, yuko kwake ameketi au yuko maskani. Yametolewa mpaka magari kwa atakaye kwenda, hata mkiwa watu 400 usafiri huko kukupeleka na kukuregesha. Uhudhurie tu, tuwashajiishe watoto wetu. Sisi ndo tunaolalamika watoto wetu hawafai. Sisi ndo tunaolalamika watoto wetu watukutu. Vipi tutafanya mambo kuwashajiisha watoto wetu na kuwainua watoto wetu? Kesho kuna mashindano, kuna Waislamu hawatokwenda. Wangapi hapa watakao kwenda? Usafiri juu yangu, tazungumza, mwaletee basi hapa watu wa Kisauni mtukuliwe. Wangapi? Hebu nyosha mkono nikuone. Haya, mikono haifiki hata saba, haifiki. Angalia hapa hapa nalizungumza na hapa hapa kunyosha mkono muono uzito. Haya, hilo ni la kesho. Kesho kutwa Mungu akipenda, kuna vipeto tutavitoa pale feri. Nani atakaye? Mzee akanyosha, mzee wa kipeto, Mungu akubariki. Sasa ndivyo mambo yalivyo. Kwa mambo yasiyokuwa kwa sisi tuko tayari, kwa mambo ya maana leo tumeketi nyuma. Kwa hisani zenu, siku ya kesho ni siku muhimu sana na ni kombozi siku ya kesho, kukomboa kilichotendeka Makadara. Watu walikuwa wakisambaza kwenye mitandao, kuna watu walikuwa wakifurahia kwa yale wasiokuwa sisi wenye dini nyinginezo, wao wakieka yao, utaona kwenye kiwanda hakuna nafasi, kuko hivi. Leo wakiona Makadara hakuna watu, kwao ni furaha, kwao ni furaha. Waeka picha, wataka kusawazisha kwenye mjumuiko wao na kwenye mjumuiko wetu. Wetu hakuna kitu na wetu hakuna lolote. Lakini pia nataka kuambia ya kwamba angalieni, ngoja letwe mwimbaji.
Disemba hii iliyopita kuna waliosimama kuletea watu waimbaji na ikawa hakuna nafasi kwenye viwanja kwa Waislamu hivi tele. Makadara hiyo mwahitaji slash slash, sijui ndio nini hiyo Makadara hiyo, mpaka sasa haineni Makadara wala haipumui. Kifika magharibi hapa Makadara hatutoka watu tuenda kula ice cream, ice cream hiyo mpaka ndo kale Makadara. Kisha baba hutoa ruhusa akamwambia binti yake, nenda binti, wacha kwenda slash kula ice cream na mambo mengineyo. Hata binti akikuomba ruhusa kwamba naenda kuswali tarawehe, kuwa makini baba, fanya uchunguzi pasina yeye mwenyewe kujua kama wamchunguza. Kunao mabinti wanaoaga majumbani waenda tarawehe na hawaendi. Ni wakati sasa hivi wa kusimamishwa vichochoroni. Kwako nyumbani katoka, wewe wajua ameenda tarawehe, na tarawehe hako ana tarawehe kichochoroni. Kuna tarawehe kichochoroni? Raka ngapi tarawehe kichochoroni? Ya msikitini ni 8, ya kichochoroni ngapi? Lakini hutolewa ruhusa, mabinti wakafanya ambao kwamba hayana mwelekeo. Na mabarobaro wa Kiislamu, usijione mshapu sana hatu wajua kutongoza kisha ujisifu kwamba shaingiana kwa boksi. Umboksi lipi wewe? Umboksi wewe? Fahamu ya kwamba kama unavotongoza binti ya mtu na wako atatongozwa. Kama unavopanga kumlala binti ya mtu na wako atalaliwa. Kama unavopanga kumzini binti ya mtu na dadako na mke wako na mamako ataziniwa. Huu ndo uhalisia wa mambo. Lakini leo kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ndio ulioteremshwa Qurani, hali ni ile namna tulivyoiona Makadara. Kuna watu mashallah huomba nafasi ndugu zetu wa kutoka Kaloleni, wamepawa nafasi tuna wao kushiriki ili wahudhurie katika yale mashindano. Wauliza, twaweza kuja watu 500? Twaweza kuja watu 500? Ni watu wa Kaloleni walioingia kwenye Uislamu juzi na jana. Ni Waislamu watakuja kwenye mashindano ya Qur'ani na wakirudi makwao hawajui watafuturu nini. Sisi tulioko hapa, waiona hii Mombasa hii, sisi ndo suluhifu wingi, na sisi ndo wingi wetu tusioipenda dini. Watatoka walipopawa wakati wasema tuko tayari hata saa 12 za asubuhi, njooni mtuchukue, tutakuja sisi. Kenda ikiangaliwa kesho wingi takuwa wageni. Sisi wana Mombasa, lile lilopangwa lilopanga gavana, na gavana kipanga yale si yake, yale yetu. Mimi nina yangu, kesho nitaka kumwambia gavana, nina yangu, nitaka kuzungumza na gavana hadharani. Nimepata uwalishi, Mungu akipenda nitakuwa miongoni mwa watakaozungumza. Ikiwa litapita hilo, nina yangu nitaka kuzungumza naye hadharani na watu wote wasikie kuhusu Uislamu na dini ya Kiislamu. Lakini wenye kuzungumziwa tutakuwa tuko vibarazani na majumbani, sivyo? Sikitisha. Kisha wallahi watoto hawana dini, wallahi viongozi, kiongozi amesimama kulifanya kama lile, kushajiishwa. Kiongozi gani aliyosimama kuyafanya yale? Sineni haya kwa kumpigia debe, wala sineni haya kwa kumtetea, na yasema haya kwa kuona amefanya la kheri la dini ya Kiislamu. Na afanya la kheri la dini ni kuungwa hata kama yeye ni mbaya. Huu ndio Uislamu na hivi ndivyo tunavyofundishwa. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa ya kwamba fulani hulala mpaka asubuhi akapambazukiwa, akasema rajulun bala shaitanu fi udhunaihi, dhaka rajulun, huyo mtu bala shaitanu, amekojoa shaitani, Fi udhunaihi, katika mashikio yake. Qala al-Fudhailu, tukimaliza khutba Fudhail asema, idha lam taqdir ala qiyami al-layli, ikiwa hutoweza kwenye visimamo vya usiku kusimama kuswali, wasiyami nahari, na kufunga michana, fa'lam, jua, annaka mahrumun mukabbalu, asema ya kwamba jua kwamba wewe umenyimwa, mukabbalun kabalatka khati'atuka, umefungwa na yaliyokufunga ni makosa yako na madhambi yako. Ukijiona huwezi kusimama visimamo vya usiku, jua umetiwa nyororo na cheni, na kwa sababu ya madhambi yako, madhambi yamekufanya usiweze kusimama vya usiku, visimamo vya usiku. Qila li Abdullah bin Mas'ud, ma nastati'u qiyama al-layl, kwa nini sisi hatuwezi kusimama visimamo vya usiku? Qala, akasema, aqadatkum dhunubukum, yamewakalisha nyinyi madhambi yenu. Kwa hivyo watu wasimame kuswali. Angalia, mmoja alikuwa akisimama kuswali, akiswali saa zote, mpaka watu wake alikuwa akimwambia ya kwamba kidogo pumzika, hebu jipumzishe upate raha kidogo. Ilikuwa akinena arahatu urid, mimi nataka raha. Kusudio lake ilikuwa akisema sitaki raha ya duniani, wateni nichoke hapa, lakini mpate raha kwa Mola wangu. Wacheni mpate raha kwa Mola wangu, hapa watanichoke, hapa hakuna raha, raha iko kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo niacheni nichoke hapa, lakini nipate kwa Mola wangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, faradallahu alaikum siyama, Allah tabaraka wa taala amefaradhishia nyinyi funga, siyama Ramadhana, funga ya Ramadhani. Wasanantu lakum qiyamahu, na mimi nimewekea sunna la jambo la kusimama kwenye visimamo vya usiku. Kwa hivyo watu wasimame. Ukiinuka usiku kuswali, amsha watu wako, amsha familia yako, tuswalini, turudini kwa Mola wetu, tumuombeni Mola wetu. Na Mola wetu kile ikibakia thuluthi ya mwisho ya usiku, Mola wetu hushuka. Yanzilu rabbuna kulla lailatin ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir wa yaqul man yad'uni fastajiba lahu man yasaluni fa'utiyahu man yastaghfiruni faaghfira lahu. Sikia maneno hayo, yani kwa sasa Mola wetu ni kana huturai, kama huturai Mola wetu kila siku Mola hushuka ila samai dunia, mpaka hii mbingu ya kwanza hii Mola wetu hushuka ikibakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Kisha akaanza kusema Mola wetu, ni nani atakayeniomba nimjibishe? Ni nani atakayetaka kitu kwangu nimpatie? Ni nani atakayeomba msamaha nimsamehe? Ni nani ambaye kwamba hana madhambi ili apate msamaha wa Mola? Ni nani ambaye kwamba hataki kitu kwa Mola wake ili ampatie? Ni nani ambaye kwamba hataki kumwomba Mola wake ili Mola wake amjibishe dua yake? Sote tuna mambo twataka, na sote tuna madhambi, na sote sisi tunayo ambayo kwamba hayafai, lakini Mola wetu yuko tayari kutupa. Wakati huo sisi tumelala, tumetoa koromo, hatutaki kusimama kuomba, na Mola wetu yuko tayari kutupa, lakini tuko tayari kupigishwa foleni na kuwekwa kwenye mstari kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa sababu ya 500. Na sisi ambao kwamba tumejaliwa kutoa hata kama ni kidogo, na wale walio na nafasi ya kutoa, ukitoa zaka usitoe zaka ya 500 na 1000 na 2000. Asili ya zaka ni umpe mtu ajiendeleze mwakani naye atoe. Zaka ya jero si zaka. Lakini tuko tayari kupigishwa mlolongo kule mpaka huku. Tena una ukajua kwamba watu wako na ukajua kwamba kuna watu wa kusubiri, ukaja wakati utakao na vitu viko ndani umeviweka kama mbahasha kama kitu gani, kisha kwenye kutoa ikawa sasa hutoa, na hicho ulichokitoa si lolote si chochote. Kweli maisha magumu leo kwa mtu, kuna mtu kimpamia kwake nyingi, lakini takatutoe hata kama watu wachache, ili mwakani na yeye atoe ampatie mwingine.
Lakini umpatie mtu hata shilingi 700, 700 huyo kwa tuktuku, akipanda tuktuku imebakia 400. 400 kitafuta figili na ungasima, khalasi maisha nzaka. Lakini tuko tayari kwenda kugonga milango na kupiga kengele kwa watu fulani ili watupe, na ukaoneshwa idhilali, usipawe na cha kupawa kiko. Ukaoneshwa idhilali asitoke kukupa na yuko, akamwambia askari mwambie siko, na yuko ndani kuangalia kwenye CCTV, uko radhi kwa hilo. Lakini Mola wetu tajiri mkwasi asifilisika, asema ni nani atakayeniomba nimpatie? Ni nani atakaye kitu kwangu nimpatie? Ni nani atakayeniomba msamaha nisamehe? Yale huambiwa sisi, lakini kuna wema mashallah, wakati huo husimama kwa visimamo na wakanali ambao kwamba ni mazuri. Kuna watu mashallah, kuna watu hawakosi visimamo vya usiku. Kuna watu visimamo vya usiku hawakosi mashallah, na sisi twastahiki kuwaiga wao. Lakini sisi kusimama saa 8 na saa 9 hatuwezi. Lakini wakati ilipokuwa Tyson akipigana gemu ikie kwa saa 7 na saa 8:30, watu walikuwa wakiinuka kwa sababu ya pigano la Tyson. Sisi Waislamu, baada ya pigano la Tyson hatu ukarudi kitandani ukalala na alfajiri ukaikosa. Kisha tutaka nusra ya Uislamu. We have a long way to go. Bado tuna kazi na pana kazi. Tusimameni kama Waislamu wanavyosimama. Tusimameni kama Uislamu ulivyotusimamisha. Tukimaliza khutba, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la taj'alu buyutakum qubura, musiyafanye majumba yenu kuwa makaburi. Ay, la tanamu fatakunu kal amwat, musilale mukawa kama wafu maiti waliokufa. Fatakuna buyutukum kal quburi, yakawa majumba yenu kama makaburi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba watu wasimame kuswali majumbani mwao ili nyumba zao ziwe nyumba za ibada, tusifanye majumba yetu kama makaburi. Lakini angalia, kuna wema walioko kwenye saumu na kutambua yaliyo mema kwa Mola wao. Mmoja asema siyamul arifina lahu haninun, siyamul arifina lahu haninun, funga ya wenye kuelewa mambo na kumtambua Mola wao ina shauku na hamu ila Rahmani rabbil alamin, kwenda kwa Rahmani Mola mlezi wa walimwengu. Tasumu qulubuhum, nyoyo zao hufunga. Fi kulli waqtin wa bil ashari hum yastaghfirun, katika kila wakati wao hufunga, na wakati wa daku wao humuomba Mola wao msamaha. Hao ni wale wema wanaotambua ya kwamba kuna mazuri kwa Mola wao. Kwa hivyo ndugu zanguni, ni kumi la mwisho, ni kipindi cha lala salama, na hatujui Ramadhani ya 2025 kama tutaifikia. Sasa palipobakia tuzidishe juhudi, tuzidishe juhudi. Na kote huku sisi kutotenda yaliyo mema, kitu kimoja tu, kitu kimoja ni kule kusahau kufa. Wallahi, kwa kusahau kufa ndo tumefanya mambo si lolote si chochote. Lakini lao ungekuwa masaa 24 ufikiria kufa, ingekuwa tuko hivi kwenye mstari wa sawa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kafa bil mauti wa'idha, mauti utosheleza kuwa ni waadhi, mawaidha tosha mauti. Lakini leo mauti kwetu si lolote si chochote. Na ndipo hata kwenye kuzika, hili nataka kusema, kwenye kuzika tunapotukua jeneza tusiweke yale matambara. Yale matambara twaweka ya kazi gani? Sunna ya kubebwa maiti ni vile vile kwa sanda alivyofungwa kama peremende, abebwe vile vile, aekwe wazi vile vile, watu washuhudie na watu waone. Lakini leo tuweka matambara na tukienda tukizika, wengine ushika kule, wengine ushika huku, bwa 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 bwa, washa jiko.
Ateni watu wakumbuke mauti na watu waone mambo. Ikiwa mwanamke, masala mengine labda mambo mengine yataonekana, ingawa sanda ya mwanamke si sawa na sanda ya mwanamume kwenye kukafiniwa, lakini ikiwa kidogo tutaingia na shaka na hilo, hapo sawa. Lakini sisi waume na yatwe jeneza watu wote waone. Tukiyaona mauti kisawasawa na tukiyajali mauti kisawasawa, biidhnillahil karim, kidogo mambo yatakuwa sawa. Lakini twende hivi hivi tuendavyo, pana hatari na ni msiba mkubwa sana. Siku zilizobakia ni siku chache sana na ni siku kidogo sana. Ikiwa hujaswali tarawih, kuja uswali tarawih. Ikiwa hujasikia darasa, kuja usikie darasa. Na hili nawaambia saa zote, sikizeni madarasa. Hivi mlivyokuja Ijumaa, mukenda msikiti wowote uliowekwa darasa, mukisikia kwa idadi ya hivi mlivyo Ijumaa, kosa liko wapi? Tuambianeni Waislamu, kosa liko wapi? Lakini ataweka kiti shekhe kwenye msikiti wowote atakaoweka, watu hutoka hao tu kwa viatu vyao kwenda wakaketi maskani, hati kubwa nshika tasbihi, fanya fanya hivi, hata amemaliza. Keti usikie darasa. Yule shekhe pale akinena yake ashatukua kwenye akili, kwenye kuifahamu dini, na thawabu ashapata pindi anapoketi kunena, hata kama kuna mtu mmoja. Wewe waondoka, kisha waenda kufanya kosa ambalo kwamba shekhe amelikosoa katika darasa, lakini wakati hakuna. Kija tarawehe, watu hawaendi tarawehe. Ni hayo tu yanenayo kina Slash na wengineo, watu huenda wakafanya yao wayatakayo. Misikiti peupe na misikiti haina watu, ni msiba. Na mabarobaro wa Kiislamu, mambo huanzwa na nyinyi, mambo huanzwa na nyinyi. Hawa wazee sasa hivi kwenye kutenda yaliyo mema ni kwao tena kwenye kumaliza maliza. Na wazee sasa kutubarikia na kutupa baraka zao kwa yale ambayo kwamba yastahiki kufanywa, lakini mambo tufanyeni sisi mabarobaro. Tusimameni kama mabarobaro wa Kiislamu ya usawa, tuwe tuko mstari wa mbele, ambao kwamba ya makosa tuwe tayari kuyakosoa kwa njia ya usawa. Lakini leo mabarobaro ndio twatumiwa, kila kwenye la kheri sisi huwekwa mbali, kila kwenye la shari sisi huwekwa mbele. Kwa nini ututakie shari? Kwa nini usitutakie kheri? Tusimame na asimamae na sisi kwa kututakia kheri. Tusimame na yule anayetutakia mambo mazuri. Kuanzia leo toka nalo hilo, tusisimame na mtu anayetutakia sisi shari. Tukimwona mtu huyo atutakia shari, mwambie hatuna haja nawe, tumechoka. Na huo ndio ukweli wa mambo, tushachoka bwana. Yasiokuwa na maana hao kuja kututafuta, kafanyeni hivi. Ya maana kina fulani wakitaka fujo, mabarobaro wako wapi? Wakishapata yao, mabarobaro hawana kazi, humuoni hata kuja kutafuta kupata kibarua. Amkeni mabarobaro, na biidhnillahi alkarim niko pamoja na nyinyi kwa uwezo wake Mungu. Na mabarobaro si hapa peke yake, na katika kila kipembe cha pwani hii na Mombasa hii na Kenya kwa jumla, nawaambieni ya kwamba niko tayari kutoa sauti kwa viongozi kwenye kutusikia, kwa kuwatetea mupate haki zenu mnazostahiki kupata. Wala nikisema hivi hatusemi tutafanya fujo, la, tutakwenda kuomba kwa unyenyekevu watupe kama wanavyowapa watu. Kwa nini watu wapawe, sisi tunyimwe? Fa'tabiru ya ulil absar. Namwomba Allah tabaraka wa taala atuafikie kila la kheri. Namwomba Allah tabaraka wa taala atubariki. Namwomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo ya kufahamu ya kheri na kufanya. Na namwomba Allah tabaraka wa taala masiku haya yaliyobakia atupe hima kwa sisi kusimama nayo, ili tupate jambo ambalo kwamba ndilo tunda la saumu, jambo la uchamungu. Namwomba Allah tabaraka wa taala atupe siha na afya.
Na mambo Allah tabaraka wa taala, wagonjwa wetu Mwenyezi Mungu awape nguvu. Na mambo Allah tabaraka wa taala, wazee wetu, ndugu zetu waliokwenda mbele za haki, Allah aghufirie madhambi yao. Na mambo Allah tabaraka wa taala, sisi tulio hai Mwenyezi Mungu atupe uwepesi katika kila jambo letu. Sisi tulio hai, na mambo Allah tabaraka wa taala utupe mwisho ulio mwema. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.